Hakuna tafsiri nzuri ya kushiriki mashindano makubwa kama timu yenu inawahi kutoka kwenye mashindano. Mimi nimeona kwenye baadhi ya mataifa ambao walikuwa waandaji wa mashindano makubwa, alafu wanapofika kwenye hatua za mbali kwenye mashindano, namna ambavyo huwa inaongeza hamasa. Kwa sababu nimeona hivyo mwaka 2014 nchini Brazil, wakati wameandaa World Cup wale timu ilifika mpaka nusu fainali. Ukiangalia Ivory Coast baada ya kufanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi kwenye hatua za makundi na hizo sintofahamu zilizotoka kwa mashabiki, lakini kama nchi ilihamasika sana kwenye michezo baada ya kuiona timu yao kumbe ina uwezo wa kufika hatua za mbali, na unfortunately wala hawakuwa favorite ya Ivory Coast kwamba watakuwa hata mabingwa, lakini hamasa ilivyokuwa inaongezeka kwa mashabiki iliwaaminisha wachezaji wao kwamba kumbe timu ina uwezo wa kufika mbali, na wakafika fainali wakachukua ubingwa.
Sure.
Ukiangalia uhalisia wa mambo ulivyo kwenye mpira wa miguu, hata hapa kwetu haitokuwa na ladha nzuri kuona tumeandaa mashindano alafu tunawahi kurudi nyumbani, kwa sababu tuna advantage, mechi zetu zote za hatua makundi tunachezea hapa. Tuna explore vipi kwenye mashindano? Ni lazima timu ifike mbali. Leo hii miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikaongeza hamasa kwa watu kupenda Tanzania na kuipenda timu ya taifa ni timu ikifanya vizuri, alafu unaambiwa mechi ya mshindi wa tatu inaenda kucheza mfano Uganda. Unaweza ukashangaa likatoka kundi kubwa la watu watakaosafiri kwa ndege na kwa basi, wanaifuata timu kwenda kuishangilia, na hapo ndo unapokuza mapenzi ya watu na mchezo wa mpira, lakini na timu ya taifa.
Sure. Kabisa.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini ladha ya mashindano ili iwe nzuri zaidi ni kuiona timu yetu ya taifa ikifanya vizuri. Ikiwa imewahi kutoka kwenye mashindano, Watanzania mimi ninavyojua kwa utamaduni wetu, hata unaweza ukafikiri watu wamesahau kama mashindano yanachezwa kwao.
Yes.